Waandishi tulikuwa tuwe na Karim Mandonga hapa kwa sababu ndio fight ambayo itakuwa main card dhidi ya mtaalam wa Rorya Mada Maugo, lakini unajua Karim Mandonga ni binadamu na sisi binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Jana mpaka mwisho saa 10 nilikuwa naye akiwa na afya nzuri, na mimi nikaondoka kwangu Bagamoyo, lakini tukiwa tuna promise kwamba tutakutana hapa Royal Village Hotel Magomeni Mikumi wa afya, lakini ndio hivyo tena mambo ya kibinadamu. Leo ameamka kwa afya isiyokuwa nzuri, amepata kizunguzungu cha ghafla na ameamkia hospitali. Kwa hiyo wakati mimi naendelea kuwasiliana naye muda mwingi alikuwa pick up simu yangu, lakini baadaye alipopokea aliniambia, mimi kiongozi, nimeweza kupata dharura ya kiafya na naelekea katika kituo cha afya. Kwa hiyo kweli nimekwenda nimethibitisha huyu bwana amepata kizunguzungu, kwa hiyo kidogo afya yake imekuwa sio nzuri kwa leo. Kwa hiyo anaendelea na matibabu na mimi nimeona hii press iweze kuendelea. Tumekuja hapa kuendelea na hii press kwa sababu tayari tumeshaipanga kuendelea kama tulivyokubaliana.
Kwa sababu tukio ambalo linaendelea manake kuelekea kwenye
Kwamba nilivyoongea naye ameniambia mpaka nilipofika ananiambia hali zake anaendelea vizuri, anaendelea kurecover vizuri kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ghafla tu hakutarajia, lakini mpaka alivyoenda kuonana na daktari pale kwamba hana matatizo makubwa, kwamba ni yani kwamba ipelekee changamoto kubwa sana za kiafya, hapana. Afya yake bado inaendelea vizuri, na katika pambano hili ama fight hii ambayo tunakwenda Rorya, ameniahidi kwamba kiongozi, tutakuwa pamoja Rorya na Mada Maugo na kwenda kumpiga kwao kama yeye alivyonipiga kwetu Morogoro, na mimi naenda kumwangusha Rorya kule. Na hiyo ahadi ya shamba, kama atampiga kule, anataka kupata shamba na mifugo. Karim Mandonga na anasema anataka kuoa kabisa kule Rorya, binti wa Kikuria, ili Mada Maugo awe shemeji yake.
Basi huyo ni inaita Basi tunamsubiria Mandonga apokee hapo ili tuweze kujua hali yake ikoje, kama itakiwa kuwepo kwenye mkutano wa waandishi wa habari, pengine atuambie nini ambacho kimesababisha na hali yake ikoje na itakuwaje sasa kwenye pambano, kama ni tatizo dogo au unahitaji muda gani na daktari anasemaje.
Ya, inaita.
Naita tu apokee.
Naita tu hapo. Sasa yuko na daktari au
Basi.